Basi Bwana asifiwe sana mpendwa, tulio kwa mtandao. Kwa majina ni Samuel Mwamba, niko Zawadi Madimbo SK, mhudumu wa Bwana. Ni mapenzi ya Mungu sana kutupa siku hii nzuri ya wazee wetu wa kama hapa kanisani siku hii ya leo. Na hasa kabla hatujaanza kuhubiri, ningependa tuombe kwanza. Mwenyezi Mungu, napenda kukushukuru sana kwa ajili ya ibada hii nzuri ya wanaume. Na Bwana, imekupendeza sana Bwana kuweka mwanamume kuwa kichwa cha nyumba. Bwana, leo Bwana tutakuwa na ibada hapa hata na mafundisho. Bwana, tuanze na wewe na ukatubariki. Naomba kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Somo letu lapatikana katika Wakorintho kwanza mlango wa 7 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Lakini kichwa chetu cha ujumbe kiko sana sana mstari wa 5. Basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraja kwa kusali, mkajiane tena shetani ili asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika Paulo akiandikia wapendwa wa Korintho katika kanisa hili alijua kweli kuna hali ya zinaa ilianza kuingia katika kanisa hilo, na kwa sababu ya ndoa na kwa sababu hasa ya nyumba zetu, Paulo anasema hapa kwa sababu imeandikwa mwanamume asimguse mwanamke, basi ni vizuri mtu aoe ama aolewe ili ndoa yake ipate kukamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mstari ambao una uzito sana wa 3, mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mume haki yake. Wapendwa, hapa kuna line ya wamama na line ya wababa ambayo kila mtu aangalie line yake. Kama ni wewe ni mama, kazi ile ambayo mama amefanya ni kubwa katika maisha yetu. Hata mimi mwanamume nikiambiwa nifanye siwezi, na kazi ile baba anafanya ni kubwa sana. Hapo ni two way traffic. Inasemekana kwamba mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe. Hivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Ndio maana hata mtu akikaa katika ndoa ni vizuri urekebishwe na mama, mama urekebishwe na baba. Hivyo sina amri sana katika mwili wako. Ndio mstari wa 5 anasema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda. Shida ya wanaume leo ni ibada ya kama. Shida ya wanaume, tuko na siri nyingi sana, na hizi siri saa ingine hata mtu anakufa akiwa nazo. Huenda umenunua shamba mahali, huenda hata kuna mambo unafanya mengine makubwa, kuna pesa umeweka katika akaunti fulani, hutaki kuambia mama. Biblia inasema hapa msinyimane hata siri zenu, si kwa mambo tu ya kimwili, hata mambo tu ya maendeleo yetu tunayofanya katika nyumba zetu. Ndio Paulo anasema hapa msinyimane, kwa sababu hakika mkiwa katika nuru nyote, basi kila kitu kinaenda vizuri na ndoa yenu inakuwa ya baraka sana. Hivyo hivyo Biblia inasema hapo, mnapokaa katika kila kitu katika nuru, hata kusali kwenu, maombi yenu. Ndio maana katika Petro pale anasema, enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, ili maombi yenu yasizuiliwe. The moment umeanza tu akumkosea mke wako heshima, kumnyima hata mambo mengine, kumfichia hata pesa. Kuna wanaume tumeumbwa tofauti tofauti. Kuna mwanaume mwingine ameumbwa ako na choyo, hata akinunua unga anapima kabisa, leo mnakula kiasi gani, hata kama ni sukari inapimwa. Huyo mwanaume ameumbwa hivyo, lakini hizo sheria hazitatusaidia. Hili neno litukomboe kabisa, tusiwe mambo tusinyimane, tuwe wazi, tupendane, na pia tuwe watu wa kuombana msamaha. Msamaha katika ndoa utasaidia sana. Msamaha katika ndoa utatufanya tujijenge hata kiimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia lingine ambalo ningependa kuweka hapa ni kwamba mstari ule wa 3, mume na ampe mkewe haki yake. Wakati nimejua huyu ni mke wangu, anaitaka nimpe haki yake, mke naye umpe mmewe haki yake.
Msinyimane. Hata wengine naongea tu kwa sababu labda hapa kuna watoto kama wametoka. Nataka niseme kwamba mimi pia ni mwalimu wa ndoa. Huenda dada mmoja akawa anampimia mume wake kabisa. Naongea mambo kifumbo, katiba. Kwa mfano katiba. Le juzi ulisoma katiba tarehe 6. Utangojea mpaka baada ya wiki mbili. Wewe ndugu kukaa, ungojee. Yule mzee anakaa akijikunja, maana hajui lolote la kufanya. Unamfungia mwenzako, hata sherehe, hata furahia, hata maisha ya ndoa. Wapendwa, Biblia inasema asubuhi ama mchana wa leo, tusinyimane hata kwa pesa zetu. Ndugu mmoja pesa zikaingia ndani ya choo kwa sababu ya kuficha pesa, wallet ikaingia kwa choo, maana anaficha, hata hataki kuweka kila kitu wazi. Ndio maana siku hizi hata serikali inagundua kuna unclaimed money nyingi, pesa nyingi zinapatikana katika mabenki hazina watu, maana wanaume walificha siri nyingi mpaka wanakufa na pesa zinapotea. Nasema ya kwamba shetani ashindwe. Leo tuwe wazi, kuanzia leo uwe wazi kwa mke wako, uwe wazi kwa mume wako, na utashangaa Mungu akitubariki. Wapendwa, neno hili hebu lisipite tu, lakini katika moyo wako na katika maisha yako likujenge. Ondoa hizo siri, hazitakusaidia. Kuwa wazi kwa mume wako, kuwa wazi kwa mke wako. Mwisho kabisa namaliza na mfano. Mzee mmoja alipofika miaka 60 70 akatengwa na mke wake, akaambiwa, ndugu, utaishi jikoni, maana unasema unasikia baridi. Ndugu akahamishwa jikoni, akawa anaishi jikoni, lakini alikaa pale akimwambia, Bwana, nahitaji Bwana unisaidie, maana nishatengwa katika hapa, sina nyumba ya kulala vizuri, nalala jikoni. Lakini siku moja mchungaji akawatembelea na akamwambia, wapendwa, nini kinaendelea hapa? Ndugu akaeleza, nimeambiwa nihame jikoni, ati siogi vizuri. Kazi ya mama ni nini? Hakikisha mzee umemchemshia maji, ukamfulia nguo, akaoga vizuri. Hata kama mmefika miaka 60 70, endeleeni kupendana hivyo. Msinyimane upendo, msinyimane kutunzana, msinyimane wapendwa, mkae katika watu wa upendo hivyo, na Mungu ataachilia baraka. Huyo mzee aliombewa na mchungaji na wakarudi wote bedroom. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, neno hili litusaidie na tuende nalo, litasaidia katika maisha yetu na tutabarikiwa. Wapendwa, napenda tuombe. Mwenyezi Mungu, nakushukuru sana kwa neno hili ambalo Bwana amesema nasi. Paulo alipoona wapendwa wa Korinto vile zinaa imeingia, kaona ni vyema kuambia, hebu kila mtu awe na mke wake na awe na mume wake, ili wasiingie kwa dhambi. Bwana umesema pia Bwana, tusinyimane. Kuna wanaume wako na siri nyingi, hata wako na mipango za kando, wengine Bwana hata wamekaa na hizo siri, pesa zimepotea banki, lakini Bwana umesema tuwe wazi. Asante kwa neno lako, hata wamama wetu kwa wabariki na kuwainua. Asante Bwana kwa maneno hili Bwana, litaponya mtu, litaokoa mtu, na hata anayeona na kusikia Bwana apate kubarikiwa. Naomba ni kwa Kristo Bwana wetu.